Uhali gani mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel? Ni matumaini yangu u mzima na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Leo hii tutakwenda kuzungumzia madhara matano ya mkopo kwenye biashara. Mkopo ni adui wa maendeleo. Mkopo unarudisha nyuma. Sasa leo tunakwenda kuangalia hasara tano za mkopo kwenye biashara. Kama ulikuwa na tabia ya kukopesha ovyo, na kuomba uweze kufuatisha haya ninayokuelekeza. Hasara ya kwanza ya mkopo. Mkopo unampoteza mteja. Mteja ukishamkopesha kwa sehemu aminifu hatarudi tena, utakuwa umempa chance ya kutafuta sehemu nyingine ya kwenda. So hakikisha mteja akija, labda anahitaji kukopa, mkatalie, mwambie hapana, haiwezekani. Natoa sababu ambazo zinaeleweka. Lakini namba mbili, mkopo unaleta ugomvi kwenye baina yako wewe na mteja. Au unaweza kumkopesha mteja, labda mlikuwa mnaelewana vizuri, umeshamchukulia kama rafiki, lakini kwa kuwa tu ameshakopa na hataki kulipa, wewe moja kwa moja utamchukia. Ule urafiki wenu, ule ukaribu wenu hautakuwepo tena. Utakuwa unamchukulia kama adui wako kwa sababu atakuwa anataka kukurudisha nyuma. Kwa hiyo hasara pili ya mkopo, mkopo unaleta ugomvi baina yako wewe na wateja. Lakini pia hasara ya tatu ya mkopo, mkopo unaathiri mzunguko wa pesa. Kumbuka, ili biashara iweze kuendelea vizuri ni lazima pesa iwe kwenye mzunguko. Sasa unapoondoa pesa, kiwango fulani cha pesa ikakaa mitaani, hiyo itakuwa imeharibu mzunguko. Chukulia mfano ni baskeli, baskeli ina glori, glori labda ziko 11, alafu umeondoa glori 5. Baskeli gurudumu halitaweza kuzunguka vizuri. So unapokopesha mtu unakuwa umetoa pesa kwenye mzunguko na umeweka itulie mtaani. Lakini namba 4, hasara ya mkopo. Mkopo unapoteza fedha na mali nyingi. Kumbuka yule uliyemkopesha hamjaandikiana sehemu yoyote ile, wala huwezi kumshtaki, wala huwezi kumpeleka mahakamani. Kwa kama ni mfanya biashara, hakikisha unaepuka mkopo. Lakini pia hasara namba 5 ya mkopo, mkopo unapelekea biashara kufilisika au kufa kabisa. Kwa sababu pesa nyingi zitakuwa mitaani na watu wengi watakukimbia. Hivyo utajikuta vitu vinaisha, unashindwa kuleta kwa sababu pesa nyingi iko mtaani. So ukishindwa kuleta vitu, mwisho wa siku utakosa wateja, na ukishakosa wateja, moja kwa moja biashara yako itakufa. Asante sana mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel, na kuomba uweze kusubscribe.